Unapoweka mbegu ardhini, kabla haijaanza kukua, huwa inafanya nini kwanza? Inaoza, haijalishi mbegu imeharibika kiasi gani, itaanza kugerminate. Hayo maisha yako yameharibika, lakini maisha yako ni mbegu, yanakuwa, yatagerminate, yataonekana. Wewe ni mbegu, umebeba mavuno ya taifa, unapitia huo mchakato. Ni kama maisha yameharibika, ni kama mbegu imeoza, kwa sababu ya mavuno you have to go through. Punje ya mahindi iliyoko store huwa haiozi. Punje ya mahindi ambayo iliyoko shambani, ipi yenye faida? Iliyoko store na iliyoko kwenye udongo. Usifananishe vita yako na wengine, kwa sababu yawezekana mwenzako ni mbegu iliyoko store, wewe ni mbegu iliyoko shambani. Kijiji kinasubiri, taifa linasubiri, familia inasubiri, kanisa linasubiri, ufalme unasubiri. Ndio maana kuna saa unapitia machungu, kuna saa unaona maisha yameharibika, maisha yameoza, kabla ya kuanza kugerminate. Hivi unajua kuna watu wako hapa, unajua hawana hata sadaka, lakini ni mbegu iliyoharibika, inakaribia, inakaribia. Malosh kabaya. I'm telling you. Hivi unajua kuna watu wamefilisika, wamefilisiwa kila kitu, lakini ni mbegu iko kwenye stage ya uharibifu, kwenye stage ya kuoza, na mbegu ikioza inakataliwa, lakini nakwambia hujakataliwa, uko kwenye stage. Malosh. Usiseme kuna watu uliwasaidia wakakuacha. Ni mbegu. Hata mkulima mbegu inapooza huwa atamani kuiona, huwa anatamani tu kuona mavuno. Kuna watu wamekuacha hawajakosea, huko kwenye season. Au muelewi Mungu, ndio maana unalaumu sana. Mbona wenzangu wameombewa wamepata watoto kirahisi, mbona mimi sijapata? Wewe ukizaa unazaa wakina Yesu. Mbona biashara yangu ina vita sana? Kwa sababu neema yako iko kwenye hiyo biashara. Najua umefilisika, najua kuna mtu ana mia umeachwa, lakini uko ni mchakato. Sio ni mchakato, ni mchakato, ni mchakato. Hiyo mbegu ina germinate, hiyo life ina germinate. Wewe si kwa ajili yako, wewe ni mti ambao wengi watapata kivuli. You understand?